Karibu tena mtazamaji wetu wa FGA TV kwenye kipindi chako bomba, kipindi namba 1 Tanzania, kipindi cha Sport Recap. Na leo hii jahazi naliongoza mwenyewe Captain Joakim Zenumushi, nikiongozana ama nikiwa na mchambuzi wangu Ahmad Ali ambaye atatupitisha kwenye habari za ndani na nje, japokuwa hatujajua ni zipi, lakini we endelea kufuatilia FGA TV, endelea kufuatilia Sport Recap hadi mwisho, tutajua leo tumekuandalia nini. Ni hayo tu, tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Ibana, kama nilivyokujuza hapo awali, ni kukaribishe tena mtazamaji wetu wa FGA TV kwenye Sport Recap, na kubwa zaidi leo hii tutaangalia top 6 ya ligi ya NBC, kwa maana tunajua vilabu vyetu vimepata mapumziko kupisha kalenda ya FIFA, lakini kimataifa tutaenda kuangalia kidogo basketball, kuna nini humo, maana tunajua michezo ni mingi, na hapa kama mnavyoona niko tayari na Ahmad Ali mchambuzi wetu ambaye ataenda kutuambia msimamo wetu umekaaje. Je, anaona top 6 ya mwaka huu inakuwaje? Je, kuna moja ya timu inaweza ikapata nafasi kutuwakilisha kimataifa? Lakini pia kwenye tetesi, Ahmad, tunajua tumeona mnyama hataki utani.
Mambo ni mengi, Mambo ni mengi mjini hapa.
Hii imekaaje kitaalamu? Mnyama tumeona wamemwongezea Elie Mpanzu Kibisawala mkataba tena wa miaka 2. Hii imekaaje?
Ya, hapa imekuwa kama ni ile kukata kiu baadhi ya mashabiki au baadhi ya wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, hususan wale wasimu wao wakuu. Ya, na hapa nazungumzia klabu ya Young Africans kwa sababu palikuwa na tetesi kwamba Elie Mpanzu ana mapenzi na klabu ya Yanga, baadhi hizo romance zilikuwepo. Ya, baadhi hata wasemaji, baadhi ya wachambuzi wengine walikuwa wanajaribu kulichambua hilo. Lakini mimi naamini mpira kama mpira ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hata kama mchezaji una mapenzi na timu fulani, lazima ukiajiriwa katika timu fulani, lazima uonyeshe kile kitu ambacho unacholipiwa mshahara pale. Yaani it means kwa ni kazi kama kazi nyingine, haijalishi uko sehemu unaipenda au uipendi. Lakini kwa upande wangu mimi sasa, kwa Elie Mpanzu, mimi naona yuko sehemu sahihi, na pale mimi naona ndo mapenzi yake ya dhati, kwa sababu hadi mtu anasaini mkataba, it means ndo mapenzi yake ya dhati hapo katika hiyo sehemu.
Je, ni Simba ndo walikuwa wanamhitaji sana Elie Mpanzu ama Elie Mpanzu anawahitaji sana Simba? Kwa sababu hadi sasa hivi sio mchezaji ambaye anakupa kila mechi 100. Kuna siku anakupa Mpanzu, kuna siku anakukela Mpanzu. Je, ni sahihi kuongeza miaka 2?
Kwa namna moja au nyingine kuna sehemu, yani tuseme ni 50-50, 50 kwa 50, kwa sababu kuja kumwangalia Elie Mpanzu katika msimu huu ni mchezaji ambaye ndo katika wachezaji ambao wamecheza dakika chache katika kiwanja ni yeye miongoni, kwa sababu amecheza dakika chache pia amehusika katika magoli mengi. Yani ni mchezaji ambaye amecheza katika dakika chache pia ni mchezaji ambaye aliocheza dakika chache alihusika katika magoli mengi. Kuja kuzungumzia hadi sasa hivi katika mechi kama tatu bila kukosea, tatu amehusika katika magoli matano, ameshinda mawili, ametoa assist tatu. Kwa hiyo unakuja kuangalia ni mchezaji ambaye ana kitu, lakini bado Steven Barker hajamwamini ile asilimia 100%. Pia hapa katikati ilipitia upepo mbaya, alidrop, hata mwenyewe unaweza kuwa ni shahidi. Kuna zile alivyokuwa anacheza, yani alishuka kiwango zaidi. Lakini hizi mechi mbili za hivi karibuni tunaona ile Mpanzu yule wa miaka kama miwili nyuma anataka kurudi tena, na ndio maana hicho kitu kikawafanya mabosi wa Simba wamvute Chemba, wamuongezee kandarasi ya miaka 2.
Na hicho ndio kitu ambacho kimemfanya ama kimewafanya mabosi wa Simba kumuita Chemba na kumkabidhi mkataba wa miaka 2. Lakini kwa mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye afahamu kinara wa assist hadi sasa hivi kwenye ligi ya NBC ni huyu huyo Kibisawala, ana assist zake 5. Kwa hiyo unaweza kuona Simba wanaweza kuwa wamelamba dume. Ahmad Ali, turudi kwenye ligi yetu ya NBC ambayo kwa sasa hivi kidogo kuna baadhi ya vilabu vinaweza vikafanya marekebisho hii kwa sababu wamepata nafasi ya FIFA. Hadi sasa hivi msimamo top 6 tukiangalia, da Yanga Africa alama 38. Unaona vipi kwa hizi timu? Kwa maana tunajua Yanga anaongoza, Simba, Azam, JKT, Singida yupo na yeye kwenye hiyo top 6, Pamba Jiji. Kwa hiyo unaonaje hivi vilabu?
Kikubwa ni bado, kwa sababu hii ligi ni tunasemaga ligi ni mashindano ya marathon. Kwa hiyo siku zote hadi at the end product zao la mwisho kabisa au mechi ya mwisho ya kufunga msimu ndio tutajua, au mechi zikibakia mbili au tatu na gap la point watakaopishana watu ndio tutajua sasa timu gani zitaenda katika mashindano ya klabu bingwa, timu gani zitaenda shirikisho na timu gani ndio bingwa, na wengine walioshuka daraja na kucheza playoff ndio watajulikana katika kipengele hicho. Hadi sasa hivi bado kuna timu kama mbili hivi naziona zinapambana na zinajitetea kujihakikishia kwamba wanazidi kushikilia pale top 4. Hapo naizungumzia Pamba Jiji, pia nazungumzia JKT, bila kusahau au Singida Black Star, na tuseme kama timu tatu, na hizo timu hizo mbili mbili hapo zinaweza zikapita zikaenda kucheza mashindano ya shirikisho, ama huenda katika hizo tatu basi timu moja.
Kwa sababu bila kumsahau Azam ni timu ambayo inakuwa na ubavu mkubwa. Pia sijajua tu kasoro yao ni nini au changamoto gani inawakumba hadi washindwe kuchukua ubingwa, lakini wana kila sababu ya kuchukua ubingwa. Kama uwekezaji, wanafanya uwekezaji mkubwa, umeona? Na licha ya uwekezaji tu sajili, wanafanya sajili kubwa, hakuna changamoto ya mishahara. Mimi sidhani kama ushawahi kusikia mchezaji au mtumishi wote wa klabu ya Azam analalamika swala zima la mishahara ama masuala ya utovu wa nidhamu. Sijui nini. Unaona kila kitu kinaenda clear, ila sijajua ni kwa sababu gani hadi maana wamechukua ubingwa bila kukosea 2014. Ya ndo msimu ambao walichukua ubingwa.
Sahi.
Baada ya hapo hawajachukua tena, na sijajua kama ana ratiba ya kuchukua ubingwa.
Sahi.
La maana ukija kuangalia gap la pointi hadi sasa hivi wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 29.
Sahi.
Umeona Simba akiwa na nafasi ya pili akiwa na pointi 31, huku Yanga akiwa na nafasi ya kwanza akiwa na pointi 38.
Okay.
Licha ya gap la pointi baina ya Azam na Simba ni pointi alama 2, lakini bado huyu Azam amempita Simba mchezo mmoja. Kuna Azam amecheza michezo 15, lakini klabu ya Simba imecheza michezo 14. Kwa unakuja kuona bado amemzidi mpinzani wake ambaye yuko nafasi ya mbele amezidiwa pointi 2 na bado amemzidi mpinzani wake mchezo mmoja. Kwa bado gap ni kubwa kwa namna moja. Ukija kuangalia gap la Simba na Yanga, bado Yanga yuko pale kileleni akiwa na alama 38.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia tuachane na Simba, Yanga na Azam.
Yeah.
Tuangalie hii bato ya hizi timu tatu. Hapa ni nazungumzia Pamba Jiji, nazungumzia Singida Black Stars, nazungumzia na JKT.
Pamba Jiji. Yeah.
Ni timu gani ambayo unaona inaweza ikaenda ikaingia pale kwenye ile top 4?
Hapa moja kwa moja lazima tumzungumzie Singida Black Star. Japokuwa sasa hivi yuko nafasi ya 6, lakini ukija kuangalia ni timu ambayo ipo vizuri, inacheza teamwork, ni timu ambayo tayari ishajua wapi ilikosea, kwa sababu katika mechi 4 za nyuma tayari timu ambayo ilishaanza kudorora baada ya kutoka katika mashindano ya shirikisho. Timu inacheza mashindano ya shirikisho, ni timu ambayo ilikuwa inafanya vizuri kidogo, ilijitahidi kwa ubavu wake na iliwekeza nguvu kubwa katika upande wa shirikisho, ikapelekea time hadi ikawa ina lose mechi za ligi kuu. Lakini sasa ilivyotoka kule sasa akaona huku tulipo, kwa sababu ukija kuangalia that time ilikuwa imefika hadi nafasi ya 9, hadi nafasi ya 10 pia ilikuwa inacheza hapo leo 9 kesho 10. Lakini sasa hivi sasa ilivyotoka kule katika shirikisho baada ya michuano ile kuisha, walivyokuja kuwekeza nguvu katika NBC, unaona kabisa ni timu ambayo inakuofa au inakupa kile kitu ambacho watu walikuwa wanakitamani kukipata kutoka kwa Singida Black Star. Na bado ukiangalia sasa hivi wanashika nafasi ya 6 wakiwa na michezo 15 bila kukosea.
Ya, mchezo 15.
Na alama zao unakuja kuangalia wana alama 25.
25.
Kwa unakuja kuona bado ana michezo mingi mkononi, licha ya JKT ambayo anashika nafasi ya 4 akiwa na michezo 17 lakini alama 28.
Sahi.
Kwa hiyo unaona ni gap la alama 3 baina ya mtu wa 4 na mtu wa 6.
Sahi.
Alafu kija kuangalia gap la alama 3 mwanzake ana michezo miwili bado mkononi ambayo yuko nafasi ya 6.
Mchezo.
Kwa hiyo unakuja kuangalia tayari huyu akishashinda michezo yake miwili moja kwa moja anapanda top 4 bila kupata kizuizi chochote hapo nyuma.
Okay, tukimtoa Singida, umepewa Pamba Jiji, umepewa JKT. Nani unatamani aende kimataifa?
Hapo Pamba Jiji na JKT. Zote hapo ni timu kali kwa msimu huu.
Umepewa moja, chagua moja iende shirikisho ama klabu bingwa.
Hapo moja kwa moja yani hapo kwa uzoefu au kwa katika
Ahmad Ally, umeambiwa bana, chagua JKT ama Pamba Jiji, moja iwakilishe nchi.
kwa sababu zote timu hizo mbili hapo, mimi kwa upande wangu mimi naondoka na JKT, alafu nitakuja kupa reason kwa why.
E bana, mtazamaji wetu wa FGA TV, nadhani Ahmad Ally ameshajibu jibu langu kwamba yeye ataondoka na JKT. Ama ukihitaji kujua sababu ni kwa nini, uendelee kufuatilia FGA TV. Kitaifa nadhani tumeshamalizana, tukirudi ni kimataifa, na leo nimekwambia tutazungumzia kidogo tu basketball. E bana, mtazamaji wetu wa FGA TV, kama nilivyokuambia, leo hii tutaluka luka kwenye viwanja vya basketball, na leo hii nitakuletea ama tutamchambua mchezaji mmoja anaitwa Luka Doncic. Huyu anatokea Los Angeles, sijui mnanielewa. Na huyu bwana anaendelea ama ni ndo mchezaji ambaye anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji ambaye amefunga pointi nyingi kwenye mchezo mmoja, Luka Doncic. Na hapa niko na Ahmad Ally ambaye atamuongelea kidogo huyu kijana ni nani na makubwa yapi ambayo ameyafanya. Tukumbuke Los Angeles ama Luka Doncic aliweza kuweka maajabu hayo baada ya Los Angeles walipokutana na Chicago Bulls. Ahmad Ally.
Yeah, nakumbuka ilikuwa ni usiku wa kipekee sana kwa bwana, au tuseme ni mshikaji, maana ana age ya kutisha kiasi hicho, lakini mchezaji mmoja hatari sana kutoka katika klabu ya Los Angeles, kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambazo zina ni tishio, japokuwa haiko nafasi nzuri sana katika msimamo wa NBA. Bila kukosa iko nafasi ya 4, lakini ukija kuangalia katika Western Conference, kwa sababu wenzetu mashindano yao Yanacheza, yani ingekuwa kama ni Tanzania huku tungesema Tanzania na mashindano yao na Zanzibar na mashindano yao, tunakuja mbingwa kule na bingwa huku ndo tunakuja tuna ya kina umana.
Mtai tuna kinaumana.
Hasa wenzetu kule Marekani katika mashindano ya NBA wana pande kuu mbili, wana Western Conference and Eastern Conference. Lakini sasa always upande wa Western ndio wanakuwa kuna unyama, yani kuna watu kwa sababu unakuja kuzungumzia kina Chicago Bulls, kina Lakers, bora Western ya unakuzungumzia kina nani kina hawa hapa Wolves ya wote hapo kule, unakuja kuzungumzia kina ambao Wolves hao ni Timberwolves wale, afu kuja kuzungumzia kina Hot Spurs wote wanapatikana upande wa West.
Giant, yani kule ndo kwa hiyo kwa hao wote wanapatikana sehemu moja.
Lakini ukija upande wa East ndio maana unasema yani sio mkali sana, kwa sababu timu kali sana upande wa East labda unakuta Miami hawa ya ndio ya ndio unapatikana upande wa East, kwa sababu sasa bwana Luka Doncic sasa huyu aliweza kushinda mwenyewe pointi 51 katika ushindi wa pointi, timu imescore pointi 142.
Miami Heat.
Katika zile pointi 142 yeye peke yake ameshinda pointi 51.
Afu yeye kascore toa 50,
Na licha ya kushinda pointi 51 ametoa assist 9. Umeona?
toa sasa 51 na 9.
Assist 9, umeona 60.
Kwa hiyo pale kama 60 vikahusika kwenye magoli 60.
Alafu katika hizo assist 9 bado amepiga rebound 10, yani pre assist. Umeona? 10. Umeona? Kwani unaona ni mtu ambaye alijitengenezea rekodi yake ndani ya ule mchezo ambao aliocheza kati ya Los Angeles pamoja na versus Chicago Bulls, huo mchezo ambao walishinda kwa pointi 142 kwa 139. Kwa unakuja kuangalia ni mchezo ambao ulikuwa ni wa moto, alafu pia akapatikana mchezaji ambaye akajitengenezea historia ndani ya huo mchezo wa moto, kwa sababu wanasema ukitaka utengeneze historia nzuri, wanasema more, watu wanasema more risk more gain. Kwa hiyo unapofanya riski kubwa unapopata hitaji kubwa zaidi, yani kitu chako kitakapokuwa na ubora zaidi. Kwa hiyo mimi naona ni mchezaji ambaye alijiwekea historia nzuri na bado ataendelea kukumbuka katika hii michuano ya NBA kabla ya kupatikana bingwa baina NBA in general, tutajua bingwa ni nani, bado hatujampata bingwa baina ya Eastern and Western. Kama watakutana sasa finali, tutajua sasa bingwa wa pointi overall msimu mzima nani. Lakini katika msimu mzima kwa pamoja, jumla michezo yote, jana walitoa top 5 kama unakumbuka, ya tuliziona wote.
Yeah, sahi. Yeah.
Lakini katika mchezo mmoja tukisema bingwa mchezo mmoja aliyekusanya pointi nyingi ndio tunamzungumzia mshikaji huyo.
E bana, tunamzungumzia mshikaji huyu hapo Luka Doncic, mchezaji wa Los Angeles, na wewe usio na haraka. Hapa FGA TV mambo ni mengi, tunaanza kukuletea sasa habari kibao. Yani hapa kesho tunaweza tukaja na za mkimbia riadha, mwendesha baskali, mcheza tebo. Uendelea kuwa na sisi, endelea kufuatilia FGA TV kwenye mitandao yetu ya kijamii, endelea kunifuatilia Joakim Mushi kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram natumia Joakim Mushi, TikTok Joakim Mushi, Ahmad Ali kwenye mitandao ya kijamii.
Kama kawaida katika Facebook natumia kama Ahmad Ali hiyo au Ahmad bin Ali, lakini katika mtandao wa kijamii mingine kama Instagram natumia amuse_boy.
Bana, tutafute huko, tukutane, tupige stori za kispoti, tujulikane, tujulishane yupi kaenda wapi, kipi kimefanyika. Mimi sina mengi, nikwambie tu mtazamaji wetu wa FGA TV, nawapenda sana na Mungu awabariki. Bye bye.